Yes, hello. Hallelujah.
Unatengenezwa na mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza, uzalishaji. Andika Roman kama unatumia herufi vyovyote tutakavyowezekana. Uchumi bora unatengenezwa na mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza, andika uzalishaji. Kwa wale ambao wanapenda kutumia Kiingereza, andika production. Kitu cha pili, uwekezaji. Kwenye Kiingereza andika investment. Kitu cha tatu, akiba. Weka bracket investment. Saving no. Kwenye akiba bracket saving. Investment kwenye Kiswahili ni uwekezaji. Production kwa Kiswahili uzalishaji. Namba 4, uchumi bora unatengenezwa. Hapo kuna vipengele vinaendelea pale. Tumeandika kitu cha kwanza uzalishaji, kitu cha pili tumeandika uwekezaji, kitu cha tatu tumeandika akiba, kitu cha nne kuajiri. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nina imani kuna watu wameajiri watu nyumbani, wao wakaja kwenye kongamano. Amina. Ni kweli sio kweli? Kuna watu wamekuja kwenye kongamano alafu kuna watu wameajiriwa kule. Hata kongamano pia ni fursa. Hata kongamano pia ni fursa. Kuna watu wameajiri watu kuuza maduka, wao waje kwenye kongamano. Kitu cha tano. Kitu cha tano, mikopo. Kwenye bracket andika loans au borrowing. Loans bracket borrowing. Kitu cha sita ni kununua na kuuza. Kununua na kuuza. Kingine, kuajiri.
Kuajiri.
Haya, kwa wale ambao walikuwepo jana, kuna kitu tumesahau. Nimekwambia kununua na kuuza. Kwenye bracket andika buying and selling. Buying and selling. Kuna kitu tumesahau. Faida. Kwenye bracket andika profit. Haya, kuna kipo tulikiacha, ni kitu gani? Naam. Aha, hizo ni mada kuu. Hizo ni mada kuu. Kwenye zile mada ndogo ndogo pale biashara. Yes. Biashara. Kwenye bracket andika business. Kuna kitu kinaongezeka pale kwa wale ambao tulikuwepo jana. Kuna kitu kinaongezeka kwenye zile mada ndogo ndogo. Kuna kitu kinaitwa budget. Budget. Kwenye bracket andika vitu vitatu. Cha kwanza, budget ya kwanza ni ile ambayo ina matumizi makubwa kuliko kipato. Ya kwanza. Budget ya pili ni ile ambayo kipato kipo sawa sawa na matumizi. Budget ya tatu ni budget ambayo matumizi ni madogo kuliko kipato. Tuwe makini kwenye uandishi kwanza, alafu tutafanya maelezo. Haleluya. Tuwe makini kidogo kwenye uandishi, alafu tutaanza maelezo. Kwenye budget ya kwanza, matumizi ni makubwa kuliko kipato. Ya pili, matumizi yako sawa sawa na kipato. Budget ya tatu ni matumizi ni madogo kuliko kipato.
Tuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Bwana asifiwe. Tuwe na amani, tusiogope chochote. Jua si kitu. Unajua ulimwengu wa roho niliwaambia jana, ulimwengu wa roho hakunaga jua. Amina. Hakuna jua, hakuna baridi, hakuna maumivu katika ulimwengu wa roho. Ukitaka kuamini, tujaribu kuanzia sasa hivi mpaka 2031 utaniambia uliona maumivu au haukuona maumivu. Bwana asifiwe. Niwape story. Niwape story.
Ndio.
Kuna faza moja hivi siku moja yuko kwenye matembezi kidogo, yupo kwenye mahangaiko kidogo, akaondoka akaenda yake mahali fulani hivi kwenye mazingira ya mapambano. Haleluya. Kwenye mazingira ya utafutaji. Kwenye mazingira ya utafutaji. Nina imani ninavyosema mazingira ya utafutaji mnanielewa vizuri. Mnanielewa vizuri. Akasema hivi, pointi ya kwanza kama unakumbuka nimekwambia imani juu ya uchumi wako ndiyo yenye nguvu kubwa kuliko kiwango cha elimu ulicho nacho. Andika mstari pale Mathayo 9:29. Kwenye ile pointi ya kwanza andika Mathayo 9:29. Mathayo 9:29. Tunaendelea na story kidogo. Sasa huyu mheshimiwa wakati yuko kwenye mazingira ya utafutaji akapokea taarifa. Mathayo 9:29. Naomba tuwe serious kidogo kwenye uandishi ili tusije tukahama kwenye point. Yule mheshimiwa akasema, kwa sababu niko kwenye matembezi ya utafutaji, lakini mimi nina shida. Nina shida ya utafutaji. Akapambana mwaka wa kwanza, akapambana mwaka wa pili, akapambana mwaka wa tatu, mwaka wa nne Mungu akamchukua akampeleka sehemu nyingine, maisha mengine. Bwana asifiwe. Baada ya kupelekwa katika haya maisha mengine, huyo mtu alikuwa ameaminiwa sana na watu. Alikuwa ni mchungaji aliyekuwa ameaminiwa sana na watu. Alikuwa anaponya watu, anasaidia watu. Baada ya kifo chake watu wakaona sio vizuri, hebu tufanye namna, kwa sababu huyu ameshakufa, tukaushe mwili wake tuweke mahali, kwa sababu watu waliamini juu yake kwamba anaponya, anasaidia, anawezesha watu. Tukaushe mwili tuweke mazingira fulani, alafu wale wengine ambao wamebaki, wale ambao wamebaki waliokuwa na imani na yeye watakuwa wanakuja wanagusa lile jeneza lililobeba mwili uliokaushwa ili wapate kupona. Hiyo ni story. Story oye. Story safi.
Safi tu.
Akaendelea. Lile jeneza likachukuliwa likapelekwa kanisani hapo mlangoni. Wenye shida mbalimbali wakawa wanaambiwa, ndugu zangu, mna shida? Ndiyo. Mheshimiwa, tumeshakausha mwili wake, upo kwenye sanduku. Kwa maana hiyo, kama una shida, una ugonjwa, una nini, utakuja, mtapanga foleni, mtakuwa mnagusa nini?
Jeneza.
Jeneza lililobeba mwili uliokaushwa wa mwamba ambaye alikuwa anaaminiwa. Amina. Siku zikaenda, siku zikaenda, wadau wakaona kuna fursa, na kweli watu wakawa wanaenda wanagusa lile jeneza wanapona. Wanagusa lile jeneza wanapona. Wanagusa jeneza wanapona. Wadau mtaani wakaona kama vile kuna faida, lile kanisa kama vile wanapiga sana hela. Wanapiga sana hela. Itapendeza sana tukimbie tuondoka na ile jeneza. Tuondoka na ile jeneza. Wezi mlioko hapa, makofi kwao. Haya. Wakafanya mpango wa kwenda kulichukua lile jeneza na ule mwili wakauiba, wakapeleka mahali. Alafu ikaja foleni kubwa ya watu ambao wanataka msaada. Kumbuka mwili umeshafanyaje?
Umeondoka.
Mwili umeshachukuliwa kitambo sana. Wadau wakasema haiwezekani, huwezi piga hela kizembe hivi. Mwili umeshakufa, wewe umekausha mwili alafu unatupigia hela hapa kizembe zembe namna hii. Haiwezekani. Haleluya. Watu wakachop. Wanasema kuchop maana yake wanaondoka na nini? Na mwili. Wakaenda nao mtaani. Sanduku likaachwa liko wazi. Foleni imepangwa, watu wanataka kwenda kugusa ile jeneza lililobeba mwili uliokaushwa, alafu hayupo. Haleluya. Akatokea kamanda mwingine akasema, ndugu zangu, sasa cha kufanya, kuna jambazi mmoja hivi juzi aliuawa pale mtaani.
Alafu mwili wake haukufukiwa vizuri, huko juu juu hivi. Tukaufukie ule mwili, tuufunge vizuri ule mwili wa jambazi, tuweke kwenye sanduku, alafu watu waendelee kugusa lile jeneza. Haleluya. Nani ananielewa? Nani ananielewa?
Yes.
Wakapatikana wale wajanja wa fasta fasta, wakaenda wakatafuta, wakaufukua ule mwili wa yule jambazi aliyeuawa mtaani. Wakaupata ule mwili, wakaufunga vizuri ule mwili wa yule jambazi, wakauchukua ule mwili, wakaja wakaweka kwenye sanduku. Mwili wa aliyekuwa ameaminiwa umechukuliwa, ukaenda ukachukuliwa mwili wa jambazi ukawekwa. Watu wakaendelea kugusa jeneza na watu walipona. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufanikiwa kwako ni imani yako na si vinginevyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tengeneza imani kwanza ndani ya moyo wako na utafanikiwa vizuri sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pale sio kwamba jambazi alipona au aliponya, haijalishi kwamba wewe ni askofu umeaminiwa sana unaponya, kinachoponyesha ni imani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama walipona kwa kugusa mwili wa jambazi, basi nikwambie Mungu yupo, anaweza akafanya maajabu makubwa sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa usiogope, tengeneza imani kwanza. Imani ni hakika ya mambo ya tafsiri yake umacho ya rohoni unayo yanayoweza kutengeneza picha halisi ya kitu unachokitaka.
Jiwaye.
Bwana asifiwe. Kitu halisi unachokitaka tayari kipo ndani ya moyo wako. Alafu akakwambia ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ebrania 11 mstari wa kwanza. Maana yake ni kwamba vitu ambavyo unavitaka tayari tunavyo. Biblia inakwambia hivi, na ashukuru Mwenyezi Mungu aliyetubarikia kwa baraka zote za rohoni. Haleluya. Raha ya kuwa na lengo, kuwa na lengo kubwa, alafu anza kidogo kidogo. Kuwa na lengo kubwa, anza, usiogope kuchekwa. Jana niliwapa story hapo kidogo. Nilipeleka shilingi 2000 kiwanda cha tofali, nikalipia tofali moja na kubakiwa na shilingi 800. Yule dada aliyeajiriwa pale alinicheka sana. Nikamwambia it is fine, usiogope, amini tu. Nikwambie jaribu na wewe utajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siri ya uchumi ni kutoa. Tunaanzia hapo. Siri ya uchumi ni kufanyaje?
Kutoa.
Ni kutoa. Hata katika maisha ya kawaida, kwenye pumzi ya mwanadamu, huwezi kuishi kwa kupokea tu. Nani anaweza kavuta hewa mpaka mwisho?
Haiwezekani.
Maana yake ni lazima utoe, si ni kweli?
Yes.
Si ni kweli? Ambao wana uwezo wa kuvuta tu hewa, wanavuta tu hewa, wanapokea tu hewa. Nani hapa anaweza? Yupo?
Hayupo binadamu.
Lazima utoe, lazima upokee. Amina.
Amina.
Kinachotangulia pale ni kutoa. Mfumo unasema hivi: toa alafu pokea. Mwenye hii pikipiki mfuatilie, umuulize alitoa fedha, kitu cha kwanza. Amina. Alitoa fedha kuipata pikipiki. Kabla hajaipata hiyo fedha, alitoa nguvu ya kuitafuta hiyo hela. Amina. Alitoa muda wa kuipata hiyo hela. Alitoa maarifa kwamba anataka pikipiki aina ya Hero. Ni maarifa. Alitoa maarifa kwamba anataka pikipiki. Alitoa nguvu ya kutafuta hela. Alitoa muda na pesa. Baada ya kutoa hivyo, alipokea pikipiki. Neno tunajifunza. Kwa hiyo utakapofika wakati unaambiwa utoe, wewe ukarudisha mfuko ukasema siwezi kutoa, kisa labda kuna maumivu. Wanaosinzia wote makofi kwao. Wa kwanza nimemwona anasinzia amejifunika kabisa na namna fulani. Usiogope. Usiogope. Wa pili nimemwona anasinzia hapa. Na kuna hapa anasinzia. Na kuna yupo mwingine kule anasinzia. Haya, Mungu alianza kutoa mwenyewe. Alimtoa mwanawe. Cha pili akatoa neno. Soma Isaya 55 mstari wa 11. Isaya 55 mstari wa 11. Alitoa neno katika kinywa chake. Amina. Alitoa neno katika kinywa chake. Ndugu yangu, usipotaka kutoa huwezi kupata yaliyo mazuri. Nakwambia kuanzia leo tupo duniani kwa ajili ya kutoa.
Tupo duniani kwa ajili ya kutoa. Kama haujawa tayari, hata hilo shamba ambalo unataka kupokea gunia 25, hutaki kutoa hela ya mbegu, hutaki kutoa hela ya kupalilia, hutaki kutoa hela ya sumu bora, hutaki kutoa hela ya booster, unafikiri gunia 25 utazipata? Huwezi kupata kitu kilicho kizuri kama hutaki kutoa fedha, kama hutaki kutoa nguvu, kama hutaki kutoa heshima, huwezi kuvipata vilivyo vema. Bwana asifiwe. Uchumi bora unatengenezwa na utoaji. Mwambie ndugu yako, unaisikia hiyo?
Unaisikia hiyo?
Umeichukua? Uifanyie kazi. Kitu cha pili hicho nimekwambia,